Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Wataenda kuunganishwa sio muda mrefu. Familia zimeshaachwa tayari. Kwa maana hiyo hao watakuwa mwili mmoja na watapendana maisha yao yote na wataendelea kumtumikia Mungu katika maisha yao. Sasa kijana huyu, kwenye maisha kuna changamoto. Unaweza ukaona labda limetokea jambo lingine tofauti, lakini usije ukabadilisha msimamo. Endelea kuishi na huyu binti, endelea kuishi na mke wako, na muendelee kuishi katika maisha yenu ambayo Mungu atawapa hapa duniani. Asiwepo mtu yoyote wa kubadilika au wa kubadilishwa, asiwepo, na mtu yoyote asije akabadilisha kile tutakachofunganisha mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamletea Adamu wanyama kwanza. Alipoleta wanyama wa mwituni na wa porini, Adamu akawaita majina. Mungu akamwambia watizame ndege na wanyama na uwaite majina kila mnyama na ndege kwa jina lake. Adamu akawaita. Na wanyama hawa nao walitokana katika ardhi. Biblia inasema Mungu alimfanya Adamu kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaumba mwili. Baada ya hapo Mungu akaumba tena wanyama kupitia udongo. Wanyama hawa akawafanya kutoka katika ile ardhi. Alipowafanya wakawa ni viumbe hai, na akamletea Adamu, akasema hawa waite majina. Kati ya wanyama hawa na wandege hawa unaweza ukachagua wa kufanana naye. Adamu akasema haina tatizo, Mungu naomba unipe muda, ngoja nikague, niangalie mnyama gani tunaweza kufanana naye, ndege gani tunaweza kufanana naye. Adamu hakupinga. Adamu akaanza kuwatazama. Alipowatazama wanyama na wandege, akaona kinachofaa ili asimpinge Mungu ni bora tu awaite majina. Ndio Adamu akaanza kuwaita majina, wewe tembo, tembo akaitika linanifaa. Lakini Adamu akaona haviwezi kufanana na tembo. Sema amen. Akaita na wanyama wengine na wandege wengine. Na alipomaliza wandege wote na wanyama wakaitika, lakini hakuona wa kufanana naye, wa kuweza kumsaidia. Anapokuwa amechoka, nani atamsaidia? Anapokuwa anataka kufua nguo, nani atamsaidia? Nani anaweza akamletea chakula mezani? Maana wanyama wana miguu minne, hawawezi kubeba chakula wakamletea Adamu. Ndio maana akaona haviwezi kufanana. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Akaona ndege hawezi kuruka huko juu, na akaja akamfulia nguo, akasema Mungu, wanyama na wandege sijaona wa kufanana na mimi. Hivi vitu nilivyovitoa kwenye udongo, hata kama na mimi nilitoka kwenye udongo, sioni cha kufanana nacho. Kwanza umeniletea vina miguu minne, vinakanyaga miguu minne. Hapana, hivi vitakuwa ni vichafu, vinakuwa vinachafua sahani, maana vinakanyaga chini. Ninataka yule anayekanyaga miguu miwili kama mimi. Kama utanipatia huyo Mungu nitafurahi. Najua huyo mikono yake haitakanyaga chini kama mimi, ina uwezo wa kunifulia nguo. Kwa hiyo Adamu akamwambia sijaona wa kufanana naye. Hebu nenda upya Mungu, kafanye kazi nyingine, kajipange upya, katafakari upya, uniletee kitu ambacho tunaweza kufanana nacho.
Kigelegele kigelegele.
Sema haleluya. Sema amen. Yaani Adamu akamrudisha Mungu na wanyama aliyomletea wakarudi porini, ndege wakarudi porini, Adamu akabaki peke yake. Mungu akaona huyo mtu hajamuona mtu wa kufanana naye. Kwa taarifa yako, hakuna mtu mzuri kama mke wako, hakuna mtu mzuri kama mme wako.
Amen. Amen.
Hata waje wengine, hayupo wa kumpita mdada unaishi naye. Ni mzuri mpenzi wako, acha. Hata kama unajitahidi kuangalia wengine unapotea. Hapa nataka nijenge na ndoa zingine ambazo zimefungwa siku nyingi.
Kigelegele, kigelegele.
Hakuna mtu mzuri kama mke wako, hata azeeke duniani kote hakuna.
Pita wakaka wote.
Amen.
Kama we ni mwanaume, mme wako dada anapita wakaka wote duniani, hayupo wa kumfikia huyo. Lazima umpende hata kama hana kitu. Upendo hauendani kuwa na kitu, hata kama hana kitu, lakini ni mzuri kuliko walio na vitu zaidi.
Kigelegele, kigelegele.
Sema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Adamu akasema sijamwona wa kufanana naye. Mungu akarudi tena kutafakari upya, na alipoenda kukaa na kutafakari, akaona huyu mtu amekataa vitu vya kumletea kutoka kwenye ardhi. Wanyama amenirudisha nao na wandege. Cha kufanya, acha nichukue mwili wake yeye mwenyewe, kwa maana hakuna anayeuchukia mwili wake. Kwa taarifa yako, hakuna anayejichukia mwenyewe. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu hata kama ananuka mdomoni, yeye anakuwa hasikii, na anakula chakula vinamnukia yeye mwenyewe humo humo, yeye anakuwa hana habari, maana hakuna mtu anayejichukia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akaona ili tusibishane, ili asinirudishe tena, lazima nichukue mwili wake mwenyewe. Ndipo Biblia inasema Mungu akamlaza Adamu usingizi. Tuko pamoja? Alipomlaza usingizi, akachukua ubavu kwenye nyama ya Adamu, akafungua nyama, akamchukua Adamu ubavu, na ule ubavu akauita mwanamke. Alafu akachukua ile nyama akaifunika. Sijui kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Akauchukua ubavu akautengeneza Adamu akiwa amelala usingizi, alafu ikawa ni kiumbe hai, akawa ni mwanamke, akawa na macho, hakutolewa kwenye udongo. Ndio maana mwanamke ni kiumbe kizuri kuliko hata mwanaume. Kwa taarifa yako, kati ya mwanaume na mwanamke nani ni mzuri hata kwa sura? Naomba mnieleze, tuko pamoja? Yaani wanaume na wanawake ni akina nani wana sura nzuri kupita wenzao? Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetoka kwenye udongo, halafu wao wametoka kwenye mbavu. Maana yake ile ni latest. Sijasikia kama tuko pamoja. Sema haleluya, sema haleluya. Sisi wanaume ni magari ya zamani, yale malela ni magumu magumu yale, hata nisipopaka mafuta kazi itaenda. Sura zetu zinakuwa hizo hizo za ngumu ngumu kidogo, lakini tunatafuta hela hata mchezo, tunaendesha maisha hata mchezo, tunaunda vitu hata mchezo. Ndio tuliojenga ghorofa zote tunazoziona ni wanaume. Tumetengeneza magari mnayotembelea. Tuna uwezo wa kuumba kama Mungu alivyokuwa anaumba, lakini unapokuja kwenye mambo ya Marco Polo latest ni mwanamke. Mwanamke ana nywele ndefu kuliko sisi. Wanawake wana shingo nzuri kuliko sisi, wana mikono laini kuliko sisi. Wanawake wamependelewa, acha, wana macho mazuri kuliko ya kwetu, wana nguo nyingi kuliko sisi, wana viatu vingi kuliko sisi. Sisi unaweza ukavaa hata suruali mbili miaka mitatu, lakini mama lazima atafute vya kubadilisha, viatu vya kumechisha, abadilishe nywele mawili matatu. Sikia nikwambie, hivi ni vyombo latest, ndio maana vinang'ang'aniwa sana na watu. Mwanamke mmoja anaweza akatafutwa na watu hata 70, ila uwakatae wote, kubali moja tu dada, kama ulivyomkubali huyo hapo inatosha, wengine wote tu. Mwanamke ni chombo cha thamani. Ndio maana anasema apatae mke apata kitu chema, sio apatae mume apata kitu chema. Sisi Mungu wala hatatuhesabii, maana sisi tunatafuta tu. Nimekupenda dada, lakini kitu kinachoitwa chema ni mwanamke. Mwanamke ni chombo chema. Mwanamke ana sauti nzuri. Mwanamke anajua kupiga magoti, mtaona anavyovalishwa pete hapa. Mwanamke anajua kupika. Kama hujui kupika, shauri yako. Mwanamke ni msafi, sijawahi kuona. Mwanamke anajua kutembea hata kivaa viatu virefu. Mwanamke anavumilia hali mbaya, hata kivaa viatu virefu atakuwa anatembea tu, hata kama hana gari anatembea tu, maisha yote anaenda nayo. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Sijasikia watu wanachapa makofi na vigelegele. Amina. Kabla sijaendelea sana, ngoja nimlete mama.
Wa kwangu naye ameshafika.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.